Asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa William Ruto, kwa nini unachezea maisha ya wana Kenya kama rais wa Jamhuri wa Kenya?
Iko sawa? Oh, unamulika.
Kwa sababu there's no way utoe Aden Duale kwa environment urudishe kwa health, mahali ambayo Aden Duale is a businessman. Hiyo ndio Aden Duale. Aden Duale amesomea businessman. Aden Duale hana capacity ya mambo ya doctorate. Aden Duale sio doctor. Aden Duale ni mtu ambaye ni mfanyabiashara. Background yake sio doctor, hajawahi somea mahali ya daktari. So tunauliza Mheshimiwa Ruto, hata kama unadharau Wakenya kiasi gani, tutafutie mtu ambaye amequalify kama waziri wa afya. Tutafutie mtu ambaye ako na capability kama waziri. Wacha kucheza na maisha yetu. Umetoa Nakhumicha, umeleta Dubora, sasa umetuletea Duale. Kwani hata sisi kama ni wajinga kiasi gani tutakuwa tunazungushwa tu kama viringo? Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, heshimu maisha yetu Mheshimiwa Rais. Wacha kutuvuruga kama Wakenya. Uling'oa SHA, ukaleta SHI, ukatoa NHIF, saa hii bado imekwama. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, sisi kama Wakenya, afadhali ucheze na kila kitu, afadhali usitengeneze lami, lakini waje kucheza na maisha wa Kenya. Duale ambaye hana uwezo yote. Duale imesomea mambo ya biashara. So hebu jiulize, mtu amesomea biashara ndiye analetwa kama waziri wa health. Hiyo ni kitu aina gani? Kwani Ruto anatuangalia kama sisi hatuna akili hapa Kenya? Then tunakuja hapa Kenya, badala tujadili masuala ambayo inagusa maisha yetu, tunakuja kujadili vitu ambayo na maisha yetu. Mimi nataka kuambia Mkenya, so long as tuko hapa Kenya na bado hujajijua kama Mkenya, my friend, nataka kuambia kitu moja. Tutakufa kwa sababu ujinga yetu kama Wakenya. Duale ni mtu ambaye ni mtu wa biashara. Duale sio doctor. Duale hajasomea mambo ya hata nurses. Duale haina chochote. Then Ruto anatoa Duale environment, anatoa kwa defense, then anarudisha wapi? Kwa mambo ya Ministry ya Health. Then tunakaa kwa matako, tunapiga makofi tuko kwa serikali. My friend, hatuko kwa serikali. Nataka kuambia Ruto, cheza ni mradi yoyote, lakini miradi ya mambo ya afya yetu lazima uzingatie. Tuache kuwa wajinga seko tunafuata tu viongozi kwa wajinga. Wewe unakuja hapo unasema Salasya sijui asipigwe, sijui usichuka. My friend, our life in danger. Kama hujui, tafuta background ya Mheshimiwa Aden Duale. Duale ni mtu amesomea mambo ya business. Then unakuja hapa unatulia ati tuko kwa serikali. Ruto anachezea na maisha yako wewe mwananchi. Na uoni wewe una focus na kiongozi wako. Mtu anaishi Karen, ako na gari hata mbomu mwenyewe haiwezi lipua. Then unasifu Ruto. Wewe unasifu kiongozi wako. Angalia wewe mwenyewe. Ukienda Mama Lucy unaenda kupata dawa. Duale ambaye amesoma biashara, anaelewa nini Duale anaelewa kwa mambo ya afya watu. Then hii hamuoni, nyinyi mko focus na viongozi ambao wako na V8. Wewe una focus mtu ako na Range Rover. Una focus mtu ako na Lexus. Yenye hata risasi mwenyewe ni bulletproof. Then una focus hapo unakuja kusema wewe mwananchi focus na maisha yako. Bunge la wananchi liletwa kufocus na maisha na kurekebisha serikali, si kulala na serikali kwa kitanda kimoja. Angalia sasa maisha yetu. Mimi nimeshangaa. Rais Ruto aoni jinsi anatuchezea maisha yetu. Then wewe common mwananchi bado unakuja bado unasifu Ruto. Hatuko serikali. Tuko kwa serikali. Wewe uko serikali uko wapi? Maisha yako huoni? Hapa Kenya ama ulimwengu kuna sekta tatu usiwahi cheza nayo. Afya, elimu na chakula. Hizo vitu tatu.
Na security pia.
Haya, ya nne, usalama. Usalama kwanza imedorora. Ruto amechukua 800 police amepeleka wapi? Haiti. How many miles ambayo kati ya Kenya na Haiti? Sio kilomita, miles. Then uko hapo umeweka makende yako unasema uko kwa serikali.
Babu yeye.
Tu focus na maisha yetu wa Kenya. Mtu asikutishie maisha. Uko Kenya na unataka kukua slave.
How?
But are you mad, my friend?
Kenya kuna law bwana.
Mtu akishika vitu zake mtosha mkono wacha kuguse. Mimi nasema kitu moja.
Amenyana na law.
Sisi kama nyinyi tu focus na serikali, tuambie serikali arekebishe sisi bwana.
Iko sawa.
Awe Duale Mimi kenye nikasika leo Duale. Duale.
Who is Duale?
Duale.
Who is Duale?
Bwana.
Eh?
Then unakuja hapo unaniambia nonsense ati mna support, mnataka kuzungumzia mambo ya Salasya.
Ribi.
Sungu, unataka kuzungumzia maisha yako bwana.
Yes.
Ani mtu ananiambia ati Muturi ametolewa sasa niko sawa. Wewe uoni maisha yako ya health jinsi inakuwa interfere. Nataka kuambia Wakenya, so long as tunazidi kuchanganyika vile tunachanganyika kama wananchi, hii Kenya yetu, Ruto akimaliza miaka 5 atakuwa ameuza kila kitu, na hiyo uoni.
Hata shamba yako atauza.
Ani ndugu yangu, mimi nimezunika nikiangalia Duale ametolewa kama ya Minister wa Environment imeletwa kwa health.
Kitu hajasomea.
Nikasema basi wacha nitafute background ya Duale. My friend haiko. Huyu jamaa hajawahi somea hata nurse. Ajui. Then huyu ndiye kuwa minister. Then una expect ukienda kwenye public hospital unaenda kupata dawa. Una expect ukienda public hospital utapata daktari. My friend, ule mtu ako kwa biashara, my friend. Background ya Duale ni yule mtu ambaye amesomea mambo ya biashara. So mtu ambaye amesomea biashara si apelekwe mambo ya business.
Yes.
Angalia mambo ya sport. Tukuje mambo ya sport, mpira ya Kenya. Angalia kama Mvurya. Salim Mvurya hajui chochote kwa mambo ya football.
Amenona kama nguruwe.
Hata hii ya Juala hakuwahi cheza. Hakuwahi kuwa hata school captain. Then huyu ndio Ruto anachukua anampea kama waziri wa mchezo.
Ao.
How? Then una expect Harambee Stars ipige Gabon. My friend, wewe kwa ndoto my friend. Uko kwa ndoto ndugu yangu.
Hiyo nayo ni ndoto ya mchana.
Aya.
Uko kwa ndoto ndugu yangu.
Haya.
Hiyo moja alijaribu.
Then tunakuja hapa tunakaa tunataka kufocus na maisha ya broad based government.
Aje.
Then ukienda kwako unaenda kulala njaa.
Aje.
Harambee Stars hakuna mtoto wa mdosi anacheza kwa Harambee Stars.
Yes.
Gor Mahia hakuna mtoto wa mdosi. FC Leopards hakuna mtoto wa mdosi. Kariobangi Sharks hakuna mtoto wa mdosi. Mathare United hakuna mtoto wa mdosi. Ni sisi ambao ni sisi maskini. Then ukikuja hapa baadaye tu focus turekebishe serikali, wewe una focus mtu wangu kwa serikali, mtu wangu amepewa kazi, then wewe mwenyewe maisha yako kurudi kwako.
Na vita ndio kazi yetu.
Analala kwa nyumba yenye mabati.
Mimi nataka kuambia Wakenya, sisi kabila zote ambazo tuko hapa Kenya, tukataa ukabila ni kitu kwanza.
Yes.
Usikuruhusiwe mambo ya ukabila. Mimi ukabila sitaki.
Kabisa.
Usikubali ukabila. Number 2, usikubali kutumika na mwanasiasa kupiga ndugu yako.
Kama goon.
Usikubali.
Kama goon.
Mimi napenda babu, but babu hawezi kunitumia nipige mtu.
Yes.
Mimi napenda natembea, siwezi tumika natembea nipige mwingine.
Hiyo ni kitu mbaya.
Napenda Jimmy Wanjigi, siwezi tumia nipige mwingine.
Yes.
Mimi ni mtu wa Maina Njenga. Hata ukiita Maina Njenga ni Mungiki, siwezi kukupiga na kupigia nini?
Ni ya nini?
Hiyo ni haki yako.
Ukitaka vita enda KDF, enda ujoin KDF.
Na hiyo ndio vitu ambayo ililetwa na katiba. Na hizo ndio vitu ambayo Raila Odinga, Matiba, watu walikuwa wanapigania nini? Mambo ya freedom. Walileta tutumie vizuri, sio walileta. Hadi unapata Afrika mtu mweusi ananyonga mtu mweusi mwenzake. Then unashutumu mzungu. Bwana, sisi ni wajinga sana Afrika sana. Yaani mimi ni black, niko radhi kuwa mweusi mwenzangu. Kwa sababu gani? Upumbavu yenye imejaa kwa akili yangu.
Umetumiwa. Mbafu yeye.
My friend, we as Kenya, kama tunatoka kwa ujinga ya ukumbavu ya wanasiasa, tunakuwa maskini another 200 years ambayo inakuja.
Hey.
Utakuwa unazaa unazunguka tu maskini. Na shamba kuna si shamba mmeuza kusomesha ndugu yako. Ndugu yako akimaliza university, si anapeleka anaendesha bodaboda. Bodaboda anapata shilingi 200 anakula bibi yake. Una expect atanunua shamba gani? Tuongee sense. Umeuza shamba, umesomesha ndugu yako. Ukiamini ya kwamba akijaliwa kumaliza university anaenda kuajiriwa kisha anunue shamba. Na hiyo shamba ndio hakuna. Akimaliza university anaona pikipiki.
Ongea fact.
Ni mtu ya university lakini anaona pikipiki.
Piki piki.
Then unaambia Mkikuyu ni mwizi. Unakuja unapiga Mkikuyu. Unaambia Mluo anapenda kukula. Kwa nini huyo Mluo ambaye anapenda kukula?
Vitu zionge bwana.
Mara ngapi tumetukana hata tuli hata hapa? Ni mara ngapi tumetukana William Ruto?
Na Mudavadi.
Kwa nini hajatushika sisi kwa hii bunge? Vijana tu focus na maisha yetu. But kuna siasa ambayo inataka kuleta siasa ya narrative ya kwamba wale wakizungumuza, wale wamelipwa, wale wamefanya hivi. Fanya research. Leo unazungumza, fanya research. Enda fanya research ya university. Utaniambia kabila gani wako wangu katika university. Number 1 ni Kikuyu. Number 2 Wakisii. Number 3 Somalia, wao hawako hata kwa elimu. Kwa sababu gani? Tumeuza shamba, shamba imeisha, hakuna ya kuuza usomeshe mwanao. Na kazi bado hakuna.
My friend, serikali huyu akisupport Ruto ni haki yake.
Kabisa.
Huyu akisupport Gachagua haki yake.
Kabisa.
Mimi ni support Maina Njenga haki yangu. Mwingine akisupport baba haki yake. But usiruhusu kukunja ngumi kupiga mwenzako. Kama mko na title deed sawa, kanyagia chini. Tutapeleka
Hapo. Hapo tuko mjukuu.
Kwa nini kupige? Na kupiga na lala Kayole, wewe unalala Soweto, na kupigia nini? Piga mdosi mwenye kuna Range Rover.
Yes.
Ukitaka mtu akupiga, piga mbunge. Ndiye anakula pesa yako. Amekataa kuzungumza kwenye parliament ndio upate haki yako. Kwa nini unapiga mjukuu? Unampigia mjukuu nini?
Upige Oria kwa nini?
Na wacha mbunge apige mbunge mwenzake.
Yes.
Mbunge asikutumie wewe mulala wewe uende upige mbunge. Atakutumia sile siku utashikwa. My friend, ukikanyaga mlimani low court hautaona mbunge.
Inda.
Nataka nikwambie leo.
Utakuwa peke yako.
Ukikanyaga Makadara Law Court hautaona huyu mbunge.
Kila mtu abebe msalaba yake.
Kila mtu anabeba msalaba. Saa hiyo kwenu mko na shamba ya quarter.
Utaeka.
Ukipiga hesabu uweze uza, wewe mwenyewe hauna mahali ya kujenga.
Title deed pia mzee alikufa nayo.
Unauza wapi?
Hatuwezi jengea kuku.
Title deed pia mzee alienda nayo.
Then mbunge anakutumia ati piga mtu fulani. Mimi pia mbunge ananiambia enda upige Mosi wana. Siwezi my friend. Siwezi.
Hiyo ni ukweli.
Mjukuu hapo.
Focus na maisha yetu bana.
Hapo. Tumekataa.
Kwani tumerogewa sisi hatuoni mbele?
Tumekataa.
Hadi Lucky Dube alisema one love baba.
Angalieni yani Wakisii hawana shamba but it's the richest, the second richest in Kenya.
Bwana. Hata wimbo ya Lucky Dube msikia.
True.
Na wana shamba mali kidogo tu. Enda hata Minnesota US, wako mahali wamedominate constituency Minnesota. Kwa sababu upendo. So sisi tunatumika, enda upige Songa, enda upige Omosi Wanaba, enda upige Dennis, enda upige Oria kwa sababu ya mwanasiasa. Mtu analala Kileleshwa unless kama mimi nimekuwa chizi. Lakini kama niko na akili yangu, wacha hii chance isiweze potea my friend.
Hapo hapo.
Nampigia nini? Juu ya mwanasiasa. Mtu hawezi ruhusu niingie ndani ya gari yako, wacha nyumba yake, gari yake.
Gari, gari.
Hawezi ruhusu mjukuu.
Hiyo ni
Nadhani utaweka.
Mjukuu anazungumza na yeye kama ako nje ya gari, yeye ako ndani, ninazungumzia tu kichwa ninaingiza.
ujinga. Security pia iko tight hapo.
My friend. Then mimi nakuja nafuruka mzee ya Soweto. Mimi nakuja nafuruka mtu ya Kayole kwa sababu ya mwanasiasa. Vijana wa bunge Jacaranda, tu focus. Hii bunge ilikuwa na agenda mzuri, but agenda inapotea kwa sababu gani? Mambo ya kupigana sisi wenyewe. So lazima tuache vita, tusonge mbele kama wananchi, tupendane. Kila mtu aheshimiwe, kabila zote amekubalika. Tuache mambo ya huyu kabila fulani, huyu ni kabila fulani, kila mtu ako na haki na tuishi kama kabila. Sijaona mtu ambaye anakutumia kuja upige mtu fulani. Jambo langu ya mwisho, uchaguzi wa waje 2027, wewe kama mwananchi angalia maisha yako personal. Kama mbunge wako amefanya kazi, rudisha kwenye parliament. Governor akifanya kazi, rudisha governor. MCA akifanya, rudisha MCA. But one thing ambayo nakuomba, usikubali kukunja ngumi kupiga jirani yako.
Unajua mimi ni wa media. Si hatu allowed kuchukua nini ya hatuko allowed.
Usikubali. Usikubali kubeba rungu kupiga jirani yako kwa sababu ni Mkikuyu wala Mjaluo wala Mluhya. Usikubali. The end of the game utabaki na huyu Mluhya ama Mjaluo hapa ama huyu Mkalenjin.
Tushukue malizia. Tushukue malizia.
But wao wanacheka usiku wa manane, wanatengeneza biashara kule town juu ya magorofa. Anasema unaona wale jinga nilitumia wale wakapigana. Sisi waje tuendeshe biashara.
Hey.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwisha.